Anachaguliwa kwa imamu, hachaguliwi kwa kura bwana. Imamu anachaguliwa kwa mujibu wa vitabu vya fiqh vinavyosema nani awe imamu, nani awe lakini tukae tupige kura ndio. Na hivi mtampata imamu mzuri kweli hivi tusiopendana hivi? Si kila mmoja atamchagua wake. Nimeona nitoe faida hiyo kidogo. Mungu anasema laqad haqqal qawlu ala aktharihim, ishathibiti kauli ya adhabu juu ya wengi wao, watu ambao walimzunguka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahum la yu'minun, kwa hivyo wao hawatoamini. Wape dawa, wape, lakini mi najua pamoja utakachokifanya katika kuwapa dawa hao, fahum la yu'minuna, wao hawatoamini. Masala ya imani na hidaya, tawfiqun min Allah, tawfiqun, Mungu akuwafikishe kwa imani. Ndio maana tunatakiwa tushukuru, tuseme alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an. Sawa, alhamdulillahi alladhi hadana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuongoza katika hili. Umeelewa eh? Na wakati wote we omba kuongozwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala wa an a'mala wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Mtume huyo anaomba hivyo, mmoja katika mitume anaomba hivyo kwamba wakati wote wewe usijione wewe kama wewe, sawa sawa. Endelea kumuomba Mwenyezi Mungu akupe hidaya, na ukimwona mtu hayupo katika hidaya muombee Mungu, usianze kumbwegeza na kumcheka na kumwambia maneno unayoona wewe. Mara nyingi huongea tena ndugu zangu hapa kipindi hiki cha Ramadhani, naambia punguzeni ukali wa maneno, kwamba msikiti mmoja mimi nimeingia wakati wa Ijumaa kama hivi, wakati wa Ramadhani kama hivi, umma si unazidi bwana. Tusemeni alhamdulillah, tusemeni alhamdulillah. Basi imamu kasimama baada ya kuona umma mkubwa, anasema tukaeni vizuri, manake tuna wageni, tuna wageni. Sasa wale watapenda neno hilo eh? Watapenda angalieni, angalieni, tuna wageni, manake tuna wageni. Hawezi kupenda. Wageni gani? Wa Uislamu au wageni wa nini? Watu wamerudi kwao bwana. Mtu akirudi kwao mgeni, mtu akirudi nyumbani kwake mgeni. Karudi nyumbani, mpokee, mwambie bwana, makani yako haya hapa, chumba ni hapa, tumebadilisha kidogo. Kile chumba ulikuwa ukilala wewe siku hizi cha wageni, sasa chumba chako mwenyeji chi hapa. Karibu sana, nyumba ni nyumba yako, vilivyomo pia ni vyako. Jisikie uko nyumbani sana. Unaendelea kuswalisha. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Tumeelewa na kuongoka, mwenye kuongoza ni nani? Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku aliyokufa ami yake nani? Mzee Abi Talib, babake Ali. Hakusilimu yule mzee, alikufa katika mila hiyo mbaya. Baba yake mkubwa ambaye alimlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alimpenda kuliko alivyokuwa akiwapenda watoto wake. Mzee huyu alimpenda Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko alivyokuwa akiwapenda kina Ali. Alijitolea kwa hali na mali. Maskini.